Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu popote pale ambapo mnatufuata sasa hivi. E bana, niko na mzee wangu hapa ambaye mnamuona kwenye kideo chako hapo. Tunakwenda kuzungumza mawili matatu kuhusiana na masuala ya kijamii, ndoa na vitu vingine ambavyo vinatukabili sisi vijana, vinatukabili sisi binadamu. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza naye mengi sana na atatushauri mambo mengi ambayo anaweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Habari za jioni.
Salama baba.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Ndio. Kwa majina unaitwa nani kwa wale ambao hawakufahamu?
Mashaallah, mimi naitwa Sheikh Mustafa Songoro toka Tanzania.
Naam.
Naam.
Shehe, kuna miongoni mwa vitu ambavyo mara nyingi vijana huwa tunavishobokea au tunavipendelea kuvifanya ni mojawapo ni ndoa. Vijana wengi huwa tukishakuwa kwenye ule umri ambao tunatarajia kwenda kuoa au kuolewa, mara nyingi huwa tunashobokea au tunapupa kuingia huko kwenye ndoa. Nataka uzungumze na vijana, waambie ni vitu gani ambavyo vya kuzingatia kabla hujasema kwamba nataka kuingia kwenye ndoa, vitu gani ambavyo wanaweza kuzingatia.
Kwanza ni maandalizi ya kiakili na maandalizi ya kidini.
Ndio.
Kijana yote anapotaka kuoa awe na maandalizi ya kiakili na maandalizi ya kidini, na aelewe ya kwamba ndoa ni bahari. Wakati fulani bahari huwa inakuwa na inachafuka, inakuwa na mawimbi makubwa. Ajifunze namna ya kuogelea katika ile bahari. Na ndoa ni nyepesi, si ngumu kama wanavyodhani watu. Na vijana ni vizuri waharakie kuoa haraka ili kuepuka madhambi wanayoyapata katika mambo ya zinaa. Sasa kijana, kitu ambacho anatakiwa akizingatie kwanza ni akili na dini yake. Akishaikumbatia dini yake ataoa, asipoikumbatia dini yake atabaki anafanya mambo ya uchafu. Mwenyezi Mungu atulinde na haya mambo. Naam.
Na kitu kingine ambacho mara nyingi vijana hawa ambao wao wanatamani kuingia kwenye ndoa, wakishaingia kwenye ndoa, kuna wale ambao tayari wameshaingia kwenye ndoa, lakini unamkuta ni kijana ambaye hakufuata hata misingi, yani hajui ni nini anakwenda kukifanya. Kuna anajua tu watu wakishaoana wanakwenda wanaishi, lakini kuna vitu kadha wa kadha ambavyo havifahamu. Unadhani wewe ni mmoja kati ya watu ambao umeishi kwa muda mrefu na mambo mengi unayafahamu, unaweza kaongea nao kujua ni namna gani ambavyo ukishaingia kwenye ndoa ukizingatia haya unaweza ukafanikiwa kwenye ndoa yako.
Kwanza vijana wajifunze uchokozi. Mwanamume ajifunze uchokozi, na uchokozi mjifunze bado mkiwa vijana barubaru. Maisha ya ndoa ni mepesi sana, lakini yanataka mbinu. Kijana anapojifunza mbinu za kuishi ndani ya ndoa yake, basi aelewe ya kwamba ndoa yake itadumu. Mmoja katika mbinu hizo ni kuzingatia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inapatikana katika kitabu cha Alimamu Zurqani ala al-Muwatta. Na Alimamu Zurqani hadithi ameipata katika Adabul Mufrad ya Imam Bukhari. Inasema hivi: tahadau tahabu, peaneni zawadi mutapendana. Sasa wewe mwanamume unabuni, kabla hujarudi nyumbani unatafuta sehemu kuna mti mzuri na maua, chukua ua lako pale lifiche. Fika nyumbani mwambie mke wangu, nimekuletea zawadi. Umemaliza? Umemaliza ati. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam peaneni zawadi mutapendana, na yeye yule unampelekea zawadi. Sasa kinachobakia hapa, hata tazama mbuzi, kuku. Mbuzi jike hawezi kumchokoza dume. Dume ndo anaanza kuchokoza. Tazama mama, hata kuku bata. Sasa mbinu zinazofuatia hapa, wewe mwanamume unatakiwa kwanza umfundishe mkeo usafi. Wewe wa kwanza kufanya usafi. Fika nyumbani, vua viatu, chukua soksi zako zinanuka vibaya, nenda ka oshe. Baada ya hapo sasa, swaki, oga, jipake wanja, poda, alafu mtege mtege, mnamtega tega tu hivi. Umepiga kikoi chako unamtega, unamwimbia mashairi, unamsifu, mke wangu umependeza, mke wangu nakupenda, wewe ndio oksijeni yangu. Kwani oksijeni yako yeye? Yale ni mahaba. Sasa haya mahaba hayataki yawe mahaba tamaa, yanatakiwa yawe mahaba murua. Ndio yale wanaita mahaba mubashara. Mwanamume ndo anatakiwa kuanza mapenzi kwa mkewe. Wewe ndo unamuonyesha mahaba, ukimuonyesha mahaba anakupa huba, ndoa inadumu.
Ndoa inadumu.
Ndio kijana.
Naam, naam. Nadhani kile ambacho unakizungumza hapa na vijana wengi tutakwenda kujifunza mambo mengi sana. Na vitu ambavyo umevizungumza, mara nyingi sisi wa Afrika tuna utamaduni wetu ambao bana hivi vinafanya wazungu pekee. Sisi wa Afrika havituhusu. Watu wanasema sana hivi vitu.
Ni kutokuelewa. Ni kutokuelewa dini. Nisikilizeni vijana, eh? Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na msifu mkewe Bibi Aisha, anamwita ya Humairaa, ewe kijisichana cheupe. Huko kwenu Burundi mnasema kijisichana chekundu, eh? Kiswahili ewe kijisichana cheupe. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa hata akitoka vitani, basi wanafika sehemu anamwambia maswahaba niacheni, alafu anamwambia mkewe hebu tushindane kukimbia. Anatimua mbio. Sasa wakati wote alikuwa bado mwembamba, hajapata raha. Baada ya kupata raha tu, pale alipokuwa mwembamba alikuwa anatimua mbio, binti mdogo anamwacha sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya kunenepa mtume akawa anamwacha, alafu anamwambia mke wangu nimelipiza kisasi. Sasa mke kama una uwezo, ndio maana mimi napenda mazoezi na nyanyua chuma ili mama yenu niwe nambeba mgongoni, nafanya nazunguka naye, na peti peti naye, wakati mwingine namlisha, wakati mwingine hakuna sehemu hata moja imeandikwa mwanamke ndo anapika au ndo anafua. Hakuna. Wewe mwanamume jifunze kupika, jifunze kusuka, jifunze vyote hivyo. Ndio. Hakuna fua nguo za mkeo bwana. Mwache amelala, pika chai, kaanga mayai, mpe, mletee. Alafu ondoka, unajaza huba na mapenzi na mahaba kwenye nafsi yake. Unapandikiza. Jifunzeni hivyo vijana. Vijana wengi mnakosea, mnachukulia kama ndoa ni Manchester na sijui na Liverpool. Ndoa ni fani. Unasomea. Nani anakusomesha? Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam kijana.
Na kwa kumalizia, kuna kile ambacho mara nyingi sana vijana au sisi wa Afrika huwa tuna tamaduni kwamba hiki ambacho umekizungumza hapa ni kama umewasanua au umewaambia kwamba yale ambayo tunafikiria kwamba mwanamke ndio kila kitu. Yaani wewe kazi yako ni kuleta tu hela ya nyumba, kama ni kodi unalipa, kama ni pesa matumizi unaleta, ndio kazi ya mwanaume kwa Afrika. Lakini ukija na story kama hizi au ukiwaambia vitu kama hivi ni kama hawaelewi. Hebu jaribu kwanza kuiweka vizuri zaidi ili ieleweke, maana ni kama unawachanganya sasa hivi.
Mwanamke amekuja kwako ana kazi mbili: kujipodoa na kukuburudisha.
Kazi mbili.
Katika kuburudika kunakuwa na matunda, ndo watoto.
Okay, ni kweli.
Sawa? Hasa wewe unamwachia mkeo afue nguo za baba yako, za bibi yako, za shangazi yako, za binamu zako, afue yeye. Mwezi wa Ramadhani mwanamke huyo yeye ndo anapika futari, anaemea futari, anapeleka watoto shule, anarudi, anamenya mihogo, anafanya kila kitu. Alafu usiku unakuja tu binti bwana, hebu geuka huku. Anageuka kufanya nini? Alafu choke, wewe uko barabara ya pili, kazi yako ni kutazama makalio na mabinti wanapita. Mashaallah, binti yule ameumbika, kaumbika wako. Wako sema mwacha nyumbani. Njoo msaidie kukata kumenya miogo, Msaidie kukoroga uji, osha vyombo haraka haraka, nenda kasali tarawehe, rudi, kaka naye kidogo anapika daku, wewe utaamkia kazini, nenda kalale. Hasa kama kabla alfajiri saa 10, saa 10 unaweza ukaomba mzigo ukapewa.
Kweli kweli. Naam, kwa kumalizia, hebu tupe sasa mbinu ambazo zinaweza kuwasaidia, maana kuna vijana ambao sasa hivi wanatusikiliza wapo kwenye ndoa, lakini kuna mbinu ambazo mara nyingi sana watu ambao tayari mmekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu huwa mnazitumia, lakini sisi vijana mara nyingi hizo mbinu huwa hatuzijui, hasa kwenye upande wa tendo la ndoa. Mara nyingi sana huku ndo tuna vijana wengi wanaboronga, yaani unamkuta kijana kabisa yeye hata tendo la ndoa unakuta labda anaga hamu, au labda akitaka kushiriki tendo la ndoa mara nyingi yeye ni kulazimishwa. Wapo vijana wa aina hiyo, upande wa kike na wa kiume hivyo hivyo. Hebu tupe mbinu kwa upande huo, Inakuwa kuwaje hadi wewe unamridhisha mwenzi wako?
Kumuingiza mwanamke kwenye program, mke kwenye program ni kazi ndefu. Mwanamke anahitaji maandalizi toka mchana. Message, nimeukumbuka mke wangu, nakupenda mke wangu, nimekumisi mke wangu, upo kazini hapo. Ukirudi nunua hata pipi, mpelekee. Sasa haya mambo yanamfanya ashibe, ashibe hisia, na mwanamke anaendeshwa na hisia. Mengine yanayoharibu hisia za wanawake ni hivi vimessage. Mwanamume anarudi nyumbani anaendelea kuchati mpaka saa 6 usiku, au mwanamume anamwambia mke wake, mimi mke wangu bila Barcelona, mimi hakuna ninachokipenda duniani kama Barcelona. Barizoli huyo mwanamume tena mshenzi kabisa. Wewe mpende Mungu bwana, alafu mama kisha baba kisha mke, hivi vingine acha vitapita tu. Sasa mwanamke unamprogram kwa kutwa anapata message nyingi tu. Ukifika simu mpe. Halafu nimeeleza na anahitaji usafi. Oga. Lakini sikilizeni vijana mnaonisikiliza, usithubutu kuoga kisha ukachukua perfume ukaweka kwenye makwapa. Hilo ni kosa. Mwanamke anahitaji ile harufu yako ya asili ya mwili wako. Weka tu deodorant kidogo, body spray kidogo kwa mbali. Maana kuna mwanamume haki, mimi alikuja kunishtakia binti mmoja, mume wangu anajipaka perfume mpaka ninatoa chafya na kamasi usiku kucha. Unaharibu kila kitu. Unaharibu kila kitu. Asanteni vijana. Asante.
Sisi tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Kama leo tunakumalizia, unaweza kumalizia.
Tayari nimemaliza.
Shukrani sana.
Asante sana. Salamu alaykum.